Naam, leo kwenye mada yetu kutoka kaunti hii ya Bomet nitakuwa nikizungumza na wafanyabiashara kuelewa hali ilivyo katika kuleta mpangilio kwenye mji. Kumekuwa na malalamiko kwamba baadhi ya wafanyabiashara hawafuati sheria ambazo zimewekwa na maafisa wa kuleta mpangilio kwenye mji, huku wafanyabiashara hawa wakisema kwamba wamekuwa wakihangaishwa sana na maafisa hawa.
Bomet County ikiona kwa jumla ni kama sahani ya mtu. Hii ni kama bakuli ya mtu juu. Services ambayo tunabidi kupata kwa Bomet County hasa kwa Sunday. Sunday tunakuanga na market day. Na ukiona hiyo market day, wakanjo wanasuilia watu wanafinyilia huko ndani. Na watu anatoka mbali. Sasa ukifinyilia watu huko ndani ni kama sasa hii ni watu ambao wanachukulia wewe. Hii si ya county. Hii wanakulia kwa sababu kama angekuwa anawaachilia watu wafanye biashara vile anataka, kwa sababu Sunday kila mtu atakuwa hawako kwa kazi. Sunday ni watu wako kivyake, yani hawako kwa kazi. Sasa kila mtu atakuwa kwa Sunday. Sasa Sunday market ya town Bomet wanakuchanga watu wakanjua wanakuchanga na wanafuruka watu hapa nje ati wanafinyilia huko ndani. Kumaanisha hii pesa ambao wanasanya hapa si ya county, ni yao wenyewe. Kwa sababu kama angewaachilia hao watu wafanye kazi, ndio county ya Bomet government a benefit kwa hiyo ushuru. Angekuwa batali, angewachia watu wause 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 kila mahali. So long as wanapata hiyo ushuru ya county.
Hapa town tuko na changamoto. Ukiona saa hii sewage ya Bomet inachemuka, hasa manhole, tunapata raw sewage inaingia mtoni, kuonekana wale wanasimamia mambo na sewage hawana hiyo uwezo. Mambo ya revenue, hasa hii street ya National, tuko na watu hatujui ni wa county wanawekewa pesa till yao na maembeza zao. Sasa tunahimiza watu wa revenue na watu wa reinforcement, kama watu ni genuine people wafae sare za kazi, kama la sivyo tutaondoa watu kwa nguvu kama wananchi wa Bomet. Tunataka pesa ingie akaunti ya Bomet, tukihitaji usafi town tunapata kwa haraka iwezekanavyo. Hapa maji imepotea Bomet na tunaona sola imewekwa mtoni na hatujui hiyo sola ni ya mwangaza ama inasukuma maji juu tuko na upungufu wa maji hapa Bomet kwa miaka karibu 5.
Kuna wengine ambao anarokota pesa, wale watu anarokota pesa hawezi fikisha pesa kwa huko, kwa sababu hiyo watu tena hana mshahara, na hiyo watu anafanya aende na pesa bila kufikisha mahali anafika.
Naam, hapa ni maoni basi kutoka upande wa Bomet na hapa ni kaunti ya Meru. Basi tuweze kusikia sauti za hawa ambao ni wachuuzi ama wale wafanya ile safari ya kubeba watu wa wachukuzi, niweze kusikia labda hisia zao moja kwa moja. Tunapozungumzia masuala ya mpangilio wa mji hapa katika kaunti ya Meru, tunajua kwamba hawa taxi ama hawa kubeba safari ndogo ndogo mmekuwa wengi, lakini changamoto kubwa inakuwa ni kupanga. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnao mpangilio ambao unafaa?
Kwa majina naitwa Henry Mwiti. Mi ni mshirika mmoja wa kampuni ya taxis hapa Meru Town, na shirika letu la taxis ambayo tuko na chairmans wetu, tuko na secretary na hata matreasurer. Lakini wacha niseme ya kwamba wakati tunapobeba watu kutoka hapa mpaka Makutano, tunabeba mpaka Kemo, mpaka Junction, mpaka Meru Technical. Tuko na changamoto mingi sana kwa sababu sisi ukiangalia magari zetu hapa zimesimama, na zikiwa zimesimama hivyo, mimi tunahesabu sisi tukiwa wachuuzi tuko katika biashara na tunahesabu ile mikondo tumeenda, lakini hapo mbeleni tulikuwa tunaenda mikondo kama 9, 7, lakini sasa hii tunaenda 1, 2, 3. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu kuna taxis zingine ambazo zinazunguka within town, na zikizunguka wanga zinabebea watu huko kando, na sisi hatutaki, kwa sababu tunatii sheria yetu ya serikali kuu na tunatii sheria yetu ya kaunti.
So sisi hatutaki kusunguka. Hiyo ndio ile changamoto moja tuko naye. Na shirika letu la taxis hapa Mohamed Muti, huwa tunashirikiana sana na kaunti, lakini saa hii kunaonekana kama kuna udhaifu kidogo kwa kaunti, kwa sababu sisi tukiwa tunabeba watu hapa, ukiangalia kama ile gari iko hapa saa hii imekaa hapo sana, lakini ukiangalia kuna zingine zinazunguka nazo.
Labda kisheria, labda inafaa kuhakikisha kwamba kila taxi inabeba kuanzia stage, ama kuna zile zenye labda haziko kwenye vikundi zinaweza bebea wakati wowote, na hii labda inaathiri aje nyinyi ambao wachuuzi ambao mna vikundi ambao mnabeba kisheria?
Sisi tunabeba kisheria na hao wanazunguka hawabebi kisheria, si ndio hivyo? Kwa hivyo sisi tunataka serikali ya kaunti iwajibike hapa. Sisi tunatii sheria, tunakaa hapa, tunabeba mikondo kidogo kulingana na biashara yetu vile iko, na wale wanaozunguka wanabeba tu wakisunguka tauni mzima. So sisi tunataka kaunti iwajibike, ikuje itusaidie sisi tuwe tunabeba vizuri, ili tujue vizuri kama members tujue vizuri vile tutalipa county pesa zao. Unajua every month we pay the county 1,000 shillings. Na 1,000 shillings wakati sisi tunapobeba mikondo mbili, just imagine, hakuna kitu tunafanya. Lakini county ikikuja iwajibike hapo, sisi tutafurahi sana, na tuambie His Excellency the Governor, tuko naye na tutafanya kazi naye na asiwe na shauku yoyote.
Shukran sana. Tunaye nafasi ya kuzungumza pia naye ambaye ni mwanachama na kiongozi wa wachuuzi hapa. Kuna wale ambao wanapatikana kwamba wanaathiri kazi yenu wenyewe, mnafuatilia sheria, wanabeba kule kando ya barabara, labda hii inaathiri aje mpangilio wa hii tauni yetu?
Kwanza majina naitwa Harrison Mutuma. Mimi ni chairman wa huwa tuko na stage mbili hapa Mohamed Muti. Mimi ni chairman wa moja ya hizo stage. Kwa swali lile umeweza kuniuliza, ile kitu inatu affect hapa stage ni hizo gari zimekataa sheria ya stage, na hizo ndizo county government imeka juhudi ikabiliane nazo, ikishika na kuzipiga fine, ndiposa siweze kurudi stage na siweze kurudi kwa sheria ya stage, sababu town hakuna gari haina stage, ni kuvunja sheria tu, wanaona kana kwamba kumeachiliwa. Lakini kwa saa hii county iko serious, wiki mbili imefanya kazi, na saa hii naona mimi ni kama tunaelekea pahali pazuri.
Labda tu kwa kifupi tu, tunaona labda nyinyi mmejipanga kivyenu kwamba mnahakikisha kwamba mnafuatilia wanachama wenu ama wale wenye taksi zenu kuweza kufuatilia sheria. Labda mnafanya nini kuhakikisha kwamba hii inafanyika?
Sisi huwa tuko na mpango hapa stage kutoka asubuhi mpaka saa 1:30, na every member anajua sheria ya stage vile iko na anajua sababu anasomewa akiingia akiwa member mpya na anaelekezwa. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kataa kufanya hii, kutengeneza sheria vile inasema. Ule anayezunguka na kuokota akienda akifunga barabara anajua huyo sio stage, sababu stage sisi si watu wa kuenda mzunguko, sisi ni watu wa keep order na law, kwa sababu county sisi huwa tuko na ushirikiano nao, sababu tangu gavana aingie sisi tumeweza kusaidiwa kwa hao watu wanatusumbua kwa barabara.
Asante sana. Asante sana. Basi kama ulivyosikia, hao ni wale wachukuzi ambao wanafanya kazi ya kubeba katika kaunti hii ya Meru, mji wa Meru Town, ambao wanasema kwamba changamoto ni kuhakikisha kwamba wale ambao wafuatilii sheria, basi mkono wa sheria unaweza kufuatilia kuhakikisha kwamba uchuzi na mpangilio wa hii kaunti ya Meru unakuwa ni wa kufaa zaidi. Kutoka hapa kaunti ya Meru tuweze kwenda kule Makueni tuweze kusikia hisia za wale wakazi kutoka upande ule.
Naam, asante sana Nimrod. Kuradhi.
Gregory kutoka kaunti ya Meru na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa kaunti ya Makueni, ambapo kama vile tunavyozungumzia leo mjadala muhimu kabisa kuhusiana na mipangilio ya mji, na hapa niko katikati ya mji wa Wote ambao ndio makao makuu ya kaunti hii ya Makueni. Kama unavyoona hapa nyuma yangu, hii ni mojawapo ya barabara ambazo ziko katikati ya mji huu wa kaunti hii ya Makueni. Nataka tuzungumze tu na baadhi ya wachache hapa kuhusiana na mpangilio wa mji huu wa Wote, kwa sababu tumeona kwamba kumekuwa na mvutano baina ya wachuuzi, wafanyabiashara na wahudumu mbalimbali wa huduma mbalimbali katika miji wakivutana na tawala za serikali tofauti tofauti. Waweze kutuambia taswira hapa kaunti ya Makueni iko vipi, na tutaanzia na wewe. Tunajua kwamba utaanzia na jana. Tunajua kwamba gavana wa kaunti ya Makueni aliweza kusema kusiwe na mvutano, hususan wale maafisa wa kaunti wasiwafurushe sana wale wanabiashara, lakini pia katika masuala ya mpangilio wa mji huu, ni mji, ni makao makuu. Labda wewe kama mkazi wa kaunti ukianzia na jina, maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Justus Mutuku, nikiwa mkaji hapa Wote. Na ni kweli vile umesema kumekuwa na shida, tumeona zikitokea mahali sehemu tofauti tofauti, ule mvutano wa maafisa wa kaunti na pia wachuuzi. Pia wale ijulikane kwamba pia wale ni watu ambao wanafanya biashara, wanatafuta riziki ya watoto wao, wanataka kukula, wanataka kufanya mambo zao. Na pia sana sana hapa mjini Wote hatujaona zile shida zikitokea sana, lakini vile gavana aliingia kwa kiti, Mutula Kilonzo Junior alisema kuwe na uwiano baadhi ya wachuuzi na wale maafisa wa municipality kama hasa hapa Wote. Na tumeona tu hakujakuwa na shida nyingi, tukiona vile miji mingine kama Machakos na kwingine kuna mvutano nyingi sana baadhi ya hawa wachuuzi na wale wafanyikazi. Kwa hivyo kile ningetaka kusema ni kuwe na hiyo uwiano, an agreement ya wachuuzi, watengewa mahali wanafaa wao wanafanyia kazi. Badala sasa, kama ukiona hapa kumetengenezwa juzi, ni mahali pazuri, ni kuna parking, na si vizuri unapata wachuuzi wanakuja kuweka bidhaa zao hapa na kuuza, sababu watafungia wale wenye maduka kama pale, watafungiwa na watakuwa wanapata nafasi ya kupata wale makastomers wao. Kwa hivyo ni vizuri tu ili jambo liwe inashughulikiwa kwa kina, ili kuwe na mpangilio, wachuuzi waweko mahali kwao, customer wanaenda pale wanafanyia kazi pale, na kusiwe tu na hiyo mvutano baadhi ya wenye maduka na wachuuzi.
Kwa kijumla, kabla tusikie mwingine mmoja hapa, je, hapa kaunti, hapa mjini Wote tunajua kuna kiwanja cha matatu, kuna soko la kina mama, wapi wapi, mpangilio huu unawaridhisha?
Kulingana vile jinsi mambo ilivyo, inaridhisha, lakini pia inafaa serikali ya sana sana ya municipality hapa Wote kupitia uongozi wa Junior ambao ni governor wa Makueni wafanye mpango kwa vile tunaona kuna ile nini ya mabasi pale, kuna stage ya mabasi pale, na pia unaona pale kuna soko ile wakina mama wanauza, mama mboga wako pale, kuna wale ambao wanauza ng'ambo ile, ukiona katika hii nyumba kuna mahali wanauzia nguo pale. Kwa hivyo kuna mpangilio, lakini inastahili serikali iwajengee mahali mzuri, iwe kama kwa wakati mvua wako pale wanafanya kazi mzuri. Kwa hivyo naona mambo ni mzuri.
Wa mwisho mwelekezi tu kwa kifupi sana jina, alafu tualiwe maoni yako ni yapi kabla tuende Nyamira.
Majina yangu ni Joseph Mutisia, nikiwa kaunti ya Makueni. Kwa kiukweli Makueni haina shida sana ya mashida ya wachuuzi na county government. Shida ni ile kitu inafaa niwaambie ni kwamba kama wanakuja kuhamisha mtu, kukuwe na ile ushirikiano wa zile business community. Ukikuja kuhamisha mtu, umtafutie mahali pengine. Huwezi pata mtu mahali na uanze kumwambia aende na wewe unja na wewe ndio umempata. Unajua county government imepata hao watu hapa. So ukianza kumwambia sasa ame hapa na wewe ukuwe na mahali unamhamisha ama unampea kitu kingine. Jambo lingine ni ile kutengeneza maparking. Unaweza kuwa umekuja kutengeneza parking mbele ya kazi ya mtu mahali amekuwa akipark gari. Sasa unamwambia aanze kulipa parking ama atafute mahali pengine, yeye amekuwa pale. Wakati unapotengeneza parking, kwanza ukue na hizo business community, ukae na wao, ujue ni akina nani wanakaa wapi. Usikuje kumtengenezea parking mahali mbele ya kazi yake na umwambie sasa akuwa analipa parking, itakuwa shida sana. Kwa hivyo kusipokuwa hiyo ushirikiano itakuwa shida sana, na maybe itakuwa kuna mfurugano wa chini kwa chini.
Ushirikiano hapo, wito wa wakazi hapa kwamba kuwe na ushirikiano baina ya washikadau mbalimbali na serikali hizi zinapotimiza miradi hii. Kutoka kaunti ya Makueni sina la ziada, tunaenda moja kwa moja tusikie maoni ya wakazi wa kaunti ya Nyamira kuhusiana na mjadala huu.
Nama aghalabu tunaona mizozo ya mara kwa mara kati ya maaskari wa kaunti almaarufu Kanjo na wafanyabiashara.
Serikali ikisisitiza kwamba wafanyabiashara hao wanakiuka kanuni za kuleta mpangilio mjini, huku hawa wafanyabiashara nao vilevile wakisisitiza kwamba serikali za kaunti wanaendelea kuwasukuma na kuondoa pale ambapo wanafaa kufanyia biashara. Na hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tupo Nyamira mjini ambapo tunaungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili ili nao watuambie hali iko vipi, na je, mizozo hii mwishowe huleta mipangilio ama huharibu zaidi?
Kwa majina naitwa Geoffrey Nyasani. Mimi ni mkaaji hapa Nyamira, ni mwanabiashara. Mimi kitu yenye ningependa kuhusu hii mzozo ya kukimbishana mwanabiashara na serikali ya kaunti, hiyo haileti shangwe. Najua sasa hao wafanyabiashara, wafanyakazi wa Kanjo na wao wanatumwa wakuja kufanya kazi. So wakitumwa kutoka kwa ofisi wanakuja na sisi wanatufikia hapa, wanatusukuma sana, lakini hiyo si hali nzuri. Ni heri sasa kaunti ituite tukutane wanabiashara na kaunti hao wanya Kanjo, tupange sasa, hii inakuwa hapa, vioski viwekwe mahali fulani, maduka ziwekwe hapa, mambo ya kukusanya ushuru tupange venye tutafanya. Wasikuja ati wanataka kuchukua 1000 kutoka kwangu na hiyo 1000 nachukua mwezi mzima kuuza. Hiyo sasa hiyo italeta mzuri. Wakuje tupange, tukae chini tupange venye tutafanya kaunti iende mbele.
For example, unatoa mwananchi unamwambia usiweke nyanya zako hapa, usiweke vitu zako hapa, lakini umwambie umpeleke mahali umemtengenezea vizuri, mahali iko safe, mahali wananchi pia wako directed, wanapita, iko accessible. Ndio maana mwananchi ajue kwamba hata kama anaenda mahali hapa, bado ile opportunity yangu yenye inataka mimi haja yangu niuze, wananchi watapita hapa, nitapata kuuza. Wewe unakuja na magari na maaskari na marungu kufurusha watu eti toka kwa town, waende wapi? Waende wapi? Kwa sababu wewe uko kwa mshahara, kwa payroll, mwisho wa mwezi utapata pesa yenye imelipwa na hao ushuru yenye hao wananchi wametoa ndio itakulipa wewe mshahara.
Imekusanywa na wafanyikazi wafanyabiashara. Tunaona mtu anatolewa, kuna ile tunasema kitofu cha biashara, ile tunasema mahali umeweka biashara zako zinaleta faida. Labda mtu amenunua hilo shamba ama amenyakua hilo shamba, anataka kujenga biashara zake pale ama aweke mahoteli kubwa pale, anataka ahamishe, tuseme mfano ni stage ilikuwa pale, inafaa aihamishe. Kupitia hapo wale wafanyabiashara wanaona ni kama wananyanyaswa. Tungependa kusema kwamba siwafuate zile ramani ambazo ziliwekwa katika kila gatuzi, tunasema municipal, waangalie hizo ikae pale pale kulingana na ramani ilivyofanya nini, ilivyowekwa, sababu wewe siambia mtu atoke hapa mahali anafanya biashara zake umchukue mahali hakutakuwa na biashara.
Nama hao ni baadhi ya wakazi kutoka kaunti hii ya Nyamira, wengi wakisisitiza kwamba kuna haja ya serikali za ugatuzi kushirikiana na wafanyabiashara ili kuweza kuandaa mikakati ya kuleta mipangilio mjini, wakisisitiza kwamba hii mizozo huwa haileti mipangilio na inamalizia kuharibu mambo hata zaidi. Kiripoti ya runinga ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Hawa watu wa Kanjo mimi naona kuna pande zingine wanafanya kazi mzuri sana sana kwa cleanliness, ku maintain order. Juu hapa huwezi kuandika kila kitu kila pahali in town. So towns must be clean and clean. So on my side mimi naona tu watu wa council wanafanya kazi mzuri na kwa mambo ya sana sana upande wa usafi.
Wakanjo pia wanafanya shughuli mzuri sana juu kama watu wote wataruhusiwa, hata watapewa ruhusa wa kuuza kwa barabara, tauni haitakuwa na mwelekeo mzuri, pengine itakuwa chafu, sababu wale ambao wanauza kando kando ya barabara saa zingine wanauza hizo mali zao na wakitoka wanaacha tu hivyo hivyo, alafu sasa mji inakuwa chafu. Pande yangu naona ni mzuri juu town pia lazima iwe na mpango zake na lazima pia iwe safi.
Ningependa waendelee na hii kazi kwa sababu ni vizuri iko nini, ni vizuri environment ikiwa safi. It is good for our health. Yeah.
Naona imesaidia Kisumu sana, hata wenye walikuwa Kisumu kitu kama 5 years back wakirudi Kisumu wanaona Kisumu imechange, Kisumu iko na maendeleo juu usafi wa Kisumu, na usafi yote inafanywa watu wa Kanjo. Hao wenye walikuwa wanauza kando kando ya barabara walikuwa wanachafua, wakisauza wanaacha hizo vitu zao hapo, town inakuwa chafu.
Tena inasaidia sana upande wa kitu kama ajali, cause upate gari inakuwa inakimbia, ikifika mahali lose control, inaweza pata mtu kando ya barabara kufyeke vibaya sana. Sasa naona hiyo pia imetusaidia.
Nile tu naweza himiza County Council wa Kisumu ile ana awe ya kuhandle sana sana watu wa biashara ya chini, sana sana watu wa mama mboga, watu wa shushaina, sawa, watu wa hawkers. Sometimes wanapelekwanga mbio sana mpaka unapata like mtu huenda riziki yake akose. So niseme tu their way of handling hao watu ndio labda wakuwe na agreement ile at least wapewe place yenye wakifanya kazi bado wanaweza pata riziki yao per day.
Leo tuko hapa katika eneo la Kangundo katika kaunti ya Machakos ambapo twapata fursa ya kuongea na wananchi kuhusu mada ya leo ya watendakazi wa kanjo katika maeneo tofauti. Wacha tusikie wanayapi.
Kwa majina naitwa Sam Muoma Mudhusi. Katika mada ya leo kuhusu utendakazi wa askari wa kaunti ambao tunaita kwa jina lingine Kanjo, nataka niseme kwamba hawa askari huwa wanafanya kazi, lakini wakati mwingine wanafanya kazi bila kuzingatia sheria, ambayo tunasema kwa kimombo your freedom to swing your arm ends where my nose starts. Ni kama hawa askari hawajafunzwa ama hawajaelezwa vizuri mipaka ya kazi zao. Wakati mwingine wanatumia nguvu, wakati mwingine wanavamia watu ni kama wezi, ilhali sheria inasema kwamba wajitambulishe kwa wenye wanajaribu kumshika. Kwa hivyo ningesema kwamba hawa wapatiwe training ambazo zinafaa. Wakati mwingine huwa ni kwamba wanapatiwa hizi kazi kisiasa, ambapo ukisupport governor na wewe unapewa kazi, unakuwa askari bila hata training ambayo inaweza kusaidia kujua kazi yao ambayo utafanya kutekeleza kazi yako kama askari. Tuliona kwamba pale Machakos kuna askari wa Kanjo alitumwa kushika MCA, hata katika koti hawakujua kwamba hapo ni mahali ambapo ni immune kushika mtu, lakini wakaenda wakamshika hata wakamtoa nguo. Hiyo ilikuwa aibu sana, ilionyesha lack of training. Nikitembea Nairobi huwa naona askari wanakuja wanaharibia watu vitu, hata hawajitambulishi, huwezi jua ni wezi ama pia ni askari wa county. Hivyo basi inaonyesha kwamba training ni muhimu katika hawa askari. Wakati mwingine naweza pia sema ni laumu county governments kuchelewesha mishahara ama kuwalipa mishahara duni, inawalazimisha hawa askari wajitafutie pesa zao katika wananchi, na hapo ndio utendakazi wao unakuwa mbaya. Asante.
Kwa majina anaitwa Nicholas Muli from Kangundo, na kulingana na mimi vile naona hawa watu wa kanzu, unaweza pata mtu kama hawa mama wa mboga ameweka tu mahali ambao haifai, lakini kwa wakati anamuuliza ni kama anamforce. Ni vizuri tu namwambia vizuri, anaweza akatoa, si lazima umforce. Haya, kitu kingine unaweza kuja upate maybe tunasema ni wabaya, but sio wabaya. Huyo mtu ni kazi yake. Wewe mwenyewe hujalipa license na anataka kuja akusukuma. Maybe ukimwona unafunga. Ukifungua akikupata unasema anakudhulumu, hajakudhulumu. Pande yao saa zingine naona wanafanya kazi vizuri, lakini kwa saa zingine wanatumia nguvu mingi sana. Kwa wale mtu anapata mjio ameweka vitu mahali ambao haifai. Ni vizuri unamwambia atoe, usimdhulumu ama kubeba vitu zake. Asante.
Hao ni maoni kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Kangundo ambao wengi wao wasema wafanyikazi wa kanjo wengi wao hawapelekangwi kwa mafunzo ili wajue venye kazi inafaa kufanywa. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Kwa majina naitwa Laban, mimi ni mwanabiashara wa bodaboda hapa Kericho. Sisi watu wa bodaboda hapa Kericho, kwanza tunafurahia sana vile gavana wetu alitupa waiver. Tunaona tunafanya kazi na uhuru kabisa, na tunafurahia pia uongozi wetu wa association yetu imetusaidia sana, na hata wametusaidia kutuweka katika sacco. Sasa tunaona ya kwamba tutafaidika katika kazi hii, na kile tu tungetaka kuomba ni kwamba juzi kwanza president wetu alisema ati atatuletea pikipiki ya bei nafuu. Sasa hiyo ndio tunangojea. Wengine wetu hatuna pikipiki, tunakomboa pikipiki. Sasa tunaomba tusaidiwe na serikali. President vile alisema atatuletea pikipiki ya bei nafuu, atuletee pikipiki, kila mtu aweze kumiliki pikipiki yake, ili kwamba tuweze Maisha yetu iweze kuwa at least rahisi kidogo, kwa sababu hii kazi sio rahisi. Tunapigwa na jua mchana wote. Na sisi ni hustler, mnajua sisi ni mahustler ambao tunajitafutia sisi wenyewe.
Majina naitwa Nicholas Kigen kutoka sehemu za Fort Ternan. Mimi naona hii maneno ya tax revenue ya Kericho naona haiendi sawa, kuna mahali corrupt kidogo. Juu kusanywa wanasanya pesa lakini hatujui pale wanaenda fanyia hiyo pesa. Mimi natoka sehemu kama Fort Ternan, tunatoa kila siku pesa ya soko Monday and Thursday, lakini hatuoni hiyo pesa. Hata tunataka tuseme kitu moja juu tunaona kama hatuna mapendeleo na hatuna imani kwa hiyo ushuru.
Okay, sawa sawa. Kwa majina kamili naitwa Peter Kipkoskei Yegon. Mimi am a shoeshiner in Kericho Town. Mimi hufanya biashara zingine ndogo ndogo, lakini mimi sana sana ni shoeshiner. Kazi yetu imeenda chini Kericho County sana sana kulingana na uchumi ya Kenya, na Kericho yenyewe imepoteza uchumi kulingana na venye estate iko na tea plucking machines ziliwafukuza watu wengi, diversion ya barabara ya kuelekea pande ya Londiani kuelekea Kisumu, diversion ya kutoka eneo ya kutoka Nairobi inaelekea kutoka Kisii huko inapitia eneo ya Bomet. Sasa hatuna wateja, kazi Kericho ilienda chini kabisa. Miaka iliyopita tulikuwa na kazi nyingi, lakini kwa wakati huu hatuna kazi kabisa. Pesa tunapata kwa siku kulingana na miaka zilizokuwa mbeleni, tumeenda chini kabisa kibiashara.
So ungependa county government wa Kericho wapunguze revenue, sababu nimeona maduka zingine imewekewa juu. So unaambia nini watu wa county revenue?
County revenue collectors wajaribu sana kupunguza idadi ya collect revenue kwa watu wengine, watu ya mapato ya chini wapunguziwe revenue collection kwa siku. Na tena tunataka sana sana hawa wao wakiangalia masilahi ya watu wenye biashara ziko chini, at least wapunguze revenue collection sana sana.
Majina yangu yote ni Stephen Chelagat. Kazi hapa mimi nafanya kazi na kuuza samosa na biashara iko chini kidogo. Revenue Kericho kweli, kusema kweli ni si mbaya sana, si mbaya, anakata vizuri, anakata vizuri. Kama anakata pesa yako mzuri, unakatia kupata. Hata mimi nauza samosa saa hii, nikipata hao nipatia 50 yake tosha, mimi nakuwa na uhuru ya kufanya kazi.